Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye Command Your Day, It is Well. Moja ya kitu ambacho nimekuja kukiona hapa duniani ambacho kinawasumbua Wakristo, si kwamba Wakristo hawajui kufanya kazi wala hawajui kufanya biashara. Because we have been blaming Christian. Tumekuwa tukiwalaumu Wakristo, tukiwahesabia na tukianza kuwafundisha kana kwamba ni watu wavivu. We have brought, tumeleta hadi mahubiri ya how to do business, ya namna ya kufanya biashara. My God, my God, in church, ndani ya kanisa, thinking that, tukiwaza kuwa Wakristo hawajasoma, hawana elimu ya kuwatosha ili kufanya hiyo biashara. Let me tell you. Utakutana na Mkristo, utatoka hapa na utaenda Kariakoo kwenda kufanya biashara. And you might think kwamba kwa sababu unaweza kuwa unawaza kwamba kwa sababu watu wako Kariakoo ndio maana wanafanikiwa. So na wewe utajitoa hapa na kujibeba na kujipeleka Kariakoo, ukizani na wewe ukifungua biashara Kariakoo utafanikiwa. Na ndipo utapoanza kufungua biashara pale, ndipo utagundua kuwa kuna kitu ambacho wao wanajua wewe haukijui. You will understand that there is something which they know which you don't know. My Lord, my God. My Lord, my God. Kwamba mafanikio ya Mkristo hayapo katika yeye kujua vitu in terms of papers, katika makaratasi, but mafanikio ya Mkristo yamefungwa in the realm of the spirit. Na ndio maana Paulo anasema kama jinsi roho zenu zifanikiwavyo ndivyo hivyo nanyi mfanikiwe. So you see kwamba unakuja kuona kuwa success, mafanikio ya Mkristo, it first start in the realm of the spirit, yanaanzia kwanza katika roho. Lakini wewe ukizani kuwa utafanikiwa kwa sababu una ujuzi au kwa sababu una taarifa fulani, na ndio maana ndio hicho kitachokufanya ufanikiwe, basi it is a lie from the devil. My Lord, my God. My Lord, my God. Ngoja nikuonyeshe. Kama hapa ukimchukua profesa wa UDSM anayefundisha uchumi, ukampeleka Kariakoo na yeye akafungua biashara, au ukampeleka soko lolote akafungua biashara na ni profesa wa uchumi, ndipo hapo atafofika na kufanya biashara na biashara itafeli, japokuwa is a professor, japokuwa ni profesa wa uchumi. Hapo ndipo atajua kuwa kuna elimu ambayo yeye hajui ila wenzake wanajua. And that knowledge is the knowledge of the spirit. Na hiyo elimu inayozungumziwa hapa ni elimu ya roho. Watu wa dunia hii wameweza kutumia roho chafu kujifanikisha. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, anasema nami nilipokuwa katika maombi, nilipokuwa naelekea katika maombi, nilikutana na mtu ambaye alipata faida kwa kutumia pepo mchafu. So watu wa dunia hii wanaelewa kuwa mafanikio yetu hayapo katika daftari. Mafanikio ya Mkristo yapo katika roho. Thank God, tunamshukuru Mungu kuwa kuna elimu, hatujakataa. But baby, you need to go far. There is another education that you need to learn, which is the education of the spirit. Oh, Malia Mandorokulia Barateslia. Anasema kitu kimoja. Anasema hivi, naye mimi hapa Paulo, Yohana anasema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10. Anasema mimi Yohana nalipokuwa Patmo, lakini hakuwa tu Patmo, lakini anasema nilikuwa katika roho. Anasema mimi Yohana nilipokuwa labda Kariakoo. Wewe ukizani kuwa Yohana anafanikiwa kwenye biashara kwa sababu yuko soko fulani au yuko jiji fulani au ameenda kufanya biashara fulani. Oh, unapoingia kwenye hiyo biashara ndipo unagundua kuwa watu hawako kwenye hiyo biashara kwa sababu wapo. Men are in the realm of this. Men are in the spirit. So watu wanafanikiwa because why? Because men, they've used the spirit. Yesu anasema nami nimewapa roho iliyo bora. So if kama roho chafu, it can give someone 5 million. What about the Holy Ghost? My friend, you have not dig enough to the Holy Spirit. My Lord, my God. My Lord, my God. Ukifungua kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema hivi, ndipo roho yangu itakuwa juu yake, naye hata judge, atatoa maamuzi ya vitu kwa sababu amesikia.
No, hatatoa maamuzi ya vitu kwa sababu ameona. No, you Christians, the problem, let me tell you, tatizo la Wakristo ni kwa sababu, this is command you, I'm Apostle GC Angel, I'm telling you. Tatizo la Wakristo ni moja tu, wanafanya maamuzi kwa kuona, wanafanya maamuzi kwa kusikia. But the Bible says katika hii shina atatokea mtu ambaye hatafanya maamuzi. He will not do business, he will not do marriage. Hataingia kwenye ndoa kwa sababu ameona, hataingia kwenye biashara kwa sababu amesikia, but he will journey in the spirit because he is a man of the spirit. Lema solia manda. I am here to decree and declare right now. Kwa yoyote anayesikiliza sauti yangu, I pray now you judge things according to the spirit of Jesus Christ. Kwa utatoka hapa ukizani kuwa life, maisha, it is based on intellectual. Na ndio maana nawaambia vijana wa chuo sasa hivi ambao wako chuo, huo sio muda, miaka 3 uliopewa ya wewe kukaa chuo sio miaka 3 ya wewe kukaa na kuanza kuchekacheka na kujipitisha kwenye makorido. No, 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 no. It is 3 years for you to travail. Ni miaka 3 ya wewe kukaa kusoma na kuomba, kusoma na kuomba, kwa sababu ili ukija kutoka pale usije ukawa mzigo mbele za watu na ukaanza kulaumu watu, why men, ukizani kuwa uncle huyu, uncle huyu atakusaidia. No, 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 no. Men cannot lift men. Anasema hivi, utatazama kulia, utatazama kushoto, you shall look on the south or north or west or south. Anasema for the lifting of men comes from the Lord. Anasema kuinuliwa kwa mtu kunatoka kwa Bwana. So when men they try to find help from men. Anasema cursed is the man that is looking help from men. But he say, for who shall look help from God, he shall be lifted higher. Oh, kuinuliwa kwako ni kwa Mungu. Watu wengi wanalalamika hakuna kazi, but umetumia miaka 3 kufanya nao nini? Le. Kwa listen, miaka 3 ungeitumia vizuri. Wewe kutokwenda disco, wewe kutokwenda kwenye party. Listen, umehudhuria birthday nyingi kuliko kuhudhuria maombi. No, you don't have prayer. Madhabahu yako yamejaa majivu. Now you are drunk. Umemaliza chuo, you are at home. Kitu unaojua sasa hivi ni kunywa wine and you have no job. Listen, listen. Kama unakunywa si wine, unakunywa kilevi and your life is not moving. You are a mockery to Christian. Don't call yourself a Christian. Usijiite Mkristo. Because a Christian is based, anatafsiriwa when he really find his creator. Listen, listen, Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua. Mungu anakujua. Hey. Asema mwanadamu yampasa kuomba siku zote wala asichoke. Sehemu pekee Mungu anatambua mtu ni mwanadamu ni pale atapoanza kuomba. Kwa usipoomba mbingu zinakuona kama mnyama. My Lord, my God. Because the only work of a man is to become a priest. Kazi pekee ya mwanadamu anayotakiwa kufanya ni kuwa muombaji. Listen, listen, listen. Kama umepeleka CV yako kila mahali na hujapata kazi, let me tell you, it is time to send your CV to God. Ni muda sasa wa kutuma CV, curriculum vitae kwa Mungu. Acha oh. Miaka 3 4 unateseka. That's why I always say, ndio maana kila siku nasema Mkristo muda mrefu anaotakiwa kuteseka ni miezi 9. Zaidi ya hapo ni dhambi. Zaidi ya hapo anafanya dhambi. Ni miezi 9 tu Mkristo anaruhusiwa kuteseka. Kwa sababu hata mama mjamzito anaruhusiwa kuzaa baada ya miezi 9. Ikizidi zaidi ya hapo, it's a complication issue. Ni swala ambalo ni swala ambalo linaleta ni changamoto. Either kwa mtoto, itakuwa changamoto kwa mtoto au kwa mama. How can you, unawezaje kutafuta kazi miaka 10? That means kwenye miaka 10 tu hata miaka ya kustaafu. That means you hautakula matunda yako mapema because you have lived in darkness for many years. Umeketi kwenye giza kwa miaka mingi sana. Oh, Apostle, what do you say? Let me tell you one thing. Life is a spiritual. Kama unadhani watu wanafanikiwa mjini kwa kuja mjini, come njoo mjini and you will understand. Kama unadhani ukitoka chuo utafanikiwa kwa sababu umesoma chuo kizuri, njoo ndipo utapoelewa kuna elimu ambayo wewe chuoni hawajakufundisha, hata maprofesa wako na wenyewe hawajakufundisha. No, unaweza ukawa profesa wa uchumi and yet uchumi wako unayumba because there is a knowledge, kuna elimu ambayo wewe hujaipata, and that knowledge is a knowledge from the spirit. I'm here to talking to you. Na hiyo elimu tunaizungumzia hapa ni elimu ya roho. Oh, life is a spiritual. Lazima mtu alijipatia utajiri kwa kutumia nguvu za giza. The man said, hi, hi, hi. Yohana anasema nilikupokuwa Patmo, Katika roho. Kwa hiyo Yohana ukimuona yuko kwenye ndoa, ukazani kuwa Yohana anafanikiwa kwenye ndoa kwa sababu yuko kwenye ndoa. Ukianza kuingia kwenye ndoa kwa sababu mabesti zako wameingia kwenye ndoa, ndipo utapogundua, oh, ndoa yako ulioingia haijawa registered in the realm of the spirit, haijaandikishwa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana unapitia hayo unayoyapitia. Ndipo utapogundua unaingia kwenye biashara kwa sababu marafiki zako, mabesti zako, makazi yao unaita makazi, wamekuambia uingie, ndipo unaingia unagundua biashara inapata hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho God is trying to find you, he cannot see you. So you are operating in loss. Kwa hiyo unatenda kazi katika hasara kubwa because you are not registered into Zion. Jesus, Jesus, my Lord, my God. You need to be registered in Zion. Oh, Jesus. Nyanyua mkono wako sasa. Right now unaweza kuwa unanisikiliza and things are not moving. Na vitu haviendi sawa. My friend, you need to travel. Unabidi usafiri right now. Father, I pray right now in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I decree and declare, let them have hunger, Father, to come before you and seek your face. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray, Baba, ninaomba sahi, let something new be born in them. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Let them see a great picture in their life, Father, by traveling and finding you as Abba God. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we say thank you. In Jesus' name we pray, amen. Karibu tena kwenye Command Your Day. Ni Apostle GC Angel. Karibu sana, Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.